Basi moja kwa moja bila kuchelewesha, kuna somo ambalo tunakwenda kuingia leo. Tumeona ukame, tumepita kama mwezi mmoja hivi, hata kama hujatimia mwezi, lakini tumezungumzia mambo ya ukame na bado tunaendelea kuzungumzia mambo ya ukame. Lakini kimjazacho mtu. Kwa hiyo tukiendelea sana kuhusudu ukame bila kueleza kwamba ndani ya ukame, ukiwa ndani ya Kristo, kuna kitu gani kinachoweza kutokea. Mtu mwingine anaweza akasema labda ni kanuni ya Mungu kuacha watu waishi kwenye ukame. Hapana, ile tulikuwa ni kama introduction tu kuonyesha kwamba tuko katika dunia hii na mwaka huu ni mwaka wa nini? Kabla kufufua kwanza, mitulinga ya ukame kwanza. Sasa kama ukame utaendelea pasipo kuelezea kwamba kuna kitu ambacho kinaweza kikatoa ukame, hatuwezi tukafunguka. Lakini tukienda kwenye jambo la kutufungua katika ukame, kila mtu atakuwa anajua kwamba hili lililonipata ni kwa sababu ya ushuhuda wa kuniletea mimi ili kusudi niweze kutoka kwenye ukame, na niamini kwamba ukame sio tabia ambayo Mungu ametuumbia. Hapana. Nimesema mwaka huu ni mwaka wa ajabu sana, ni mwaka wa hatari, ni mwaka wa viogofyo. Kila mambo yake atakayoenda, alianza miezi miwili kabla ya mwaka. Tuliona kuna matukio yalikuwa yanatokea, lakini tulikuwa tunajua labda ni kawaida. Lakini tulipoingia mwaka tukaiona na kalenda ya mwaka ya unabii, tukatambua kwamba kumbe mwaka huu sio mwaka wa mchezo. Sio mwaka wa mchezo, ni mwaka wa kugangamala. Kuna vitu vingine, Ijumaa nisema habari ya mtandao, lakini kuna vitu vingine vinaweza vikawa vinahusu watumishi wa Mungu na nini. Uliwahi kusikia watumishi wa Mungu wanalumbana, wanafanya nini? Uliwahi kusikia? Lakini sasa hivi wazi wazi, tena sio makanisa ya nini, ya kiroho. Ndipo ujue na ilitokea nabii wangapi ile ilisema kwamba watatokea manabii wa uongo, afu kanisa litayumba sana. Yaani kila mtu huku huku huku, baada ya kusema njoo kwa Yesu, njoo huku, njoo huku, njoo huku, tumeona anatokea. Kuna klipu moja nilikuwa naonyeshwa jana, nikashangaa kabisa, nikasema haya mambo tulikuwaga tunasikia kwa wenzetu, lakini sio kwetu sisi. Lakini ndio hivyo, mambo yote tulikuwa tunasikia zamani, sasa hivi yanatokea. Mambo yalikuwa yanatokea Sodoma na Gomora, leo yanatokea kwetu sisi. Vitu ambavyo vilikuwa sio rahisi. Tulikuwa tunasoma Biblia tu kwa sababu ya wokovu tuende mbinguni, lakini tulikuwa hatujui kama kuna challenge za mambo ambayo yanaweza katokea kisha yakawavunja watu moyo au yakawakatisha tamaa au ya watu wengine wakafunguliwa. Hivi unavyoona kwamba mambo yanatokea ya vurugu ya kuturudisha nyuma, basi kuna Mungu ana akili, kuna watu anawainua wapate kusimama katika ile zamu. Na ndio maana nimesema mwaka huu ni mwaka wa kujihadhari sana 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 sana. Unaweza ukaona kama kitu kidogo, lakini shetani akakisimamia. Na wale ambao hatukuwahi kuwategemea, wale pengine walikuwa wanashuka kuzimu, leo wanaweza wakawa wao wakatoka kule wakaokoka, wakamtangaza Yesu. Na sisi tulikuwa tunamtangaza Yesu tukarudi nyuma. Ah, jamani nina maumivu, nina maumivu, nimechoka. Usichoke, usizimie moyo. Usichoke wala usizimie moyo. Tunaona manabii na mitume wa Yesu hakuna aliyeondoka kwa salama. Hayupo. Walichinjwa, walipigwa virungu mpaka wakapasuka wakafa. Mtume Paulo mara ngapi ameonja kifo lakini anakuwa mzima. Kwa hiyo na sisi ni wakati ambao wa kupimwa. Tafadhali please usirudi nyuma, usikate tamaa hata kama unapita mahali gani. Tambua kwamba hii ndio njia ya wokovu.
Amen.
Mara nyingi sana tumezoea kwa Yesu tambalale. Kwa Yesu sio tambalale. Sawa eh? Kwa nini aliangikwa msalabani kama ni tambalale? Kwa nini alichomwa misumari? Alipigiliwa misumari? Kwa nini alivuliwa nguo? Kwa nini alitemewa mate? Kwa nini alivishwa taji la miiba? Kwa hiyo kuna wakati unapita, sisi wenyewe tunapenda sana kushinikiza kwamba napita kwenye wakati mgumu, napita kwenye wakati mgumu, napita kwenye, yani neno la ukame la kwangu kabisa, sema sio la kwangu, alinihusu. Mimi nataka nisimame nilitengue. Neno la ukame sio mali yangu.
Amen.
Mimi ni mtu wa baraka. Haleluya. Kichwa cha habari kinasema ukitaka ukame uondoke, uwe na mahusiano naye ya karibu. Uwe na mahusiano ya karibu na Mungu. Au nirudie tena, ukitaka ukame ukuondoke, uwe na mahusiano naye ya karibu na uwe mtoaji kwa Mungu. Yaani hapo umeshamaliza biashara. Katika kila jambo linalotokea, Utakapofanikiwa katika haya yote, kujitambua kwamba mimi natakiwa nimtolee Mungu katika haya yote. Nimesema baadaye tutakuwa tuna shukurani, ndipo utakapokwenda kufunguliwa. Watu wanaifikiriaga labda nikipiga sana majeshi basi Mungu ananiona kwamba mimi nimefanya kitu kipya. Na mwingine anakuambia nikiomba huwa naomba masaa 6 mfululizo. Kama hutoi, maombi yako ni bure. Tambua kwanza, kama somo la Jumapili lilikuwa linasema dhambi inakuja kututenganisha na Kristo. Dhambi ilikuja kututenganisha na Kristo. Ila tunapokuwa karibu na Mungu kuna mambo mengi yanajengeka. Mambo mengi yanajengeka. Na tambua kwamba uzima wako uliokuwa nao ni kwa ajili ya wengine, sio kwa ajili yako tu, ni kwa ajili ya wengine. Ingekuwa sio kwa ajili ya watu wengine, basi ungekuwa peke yako. Kama ungekuwa peke yako usingekuwa na gharama. Tunavaa nguo kwa sababu gani? Nitoe mfano, huko chumbani kwako umelala, nani anajua kwamba umevaa nguo au hujavaa nguo? Hakuna anayejua kwa sababu ni siri, uko peke yako, si ndio? Lakini unapotoka hadharani ni lazima uvae nguo. Utoke useme mwili wangu mwenyewe, sio lazima nivae nguo. Ukitoka watu watakuacha. Watafanyeje? Watakuchukulia hatua, wataona hapa ipo shida, lipo tatizo. Ndio maana ukipatwa na gumu katika maisha yako, katika maisha binafsi, na ukaamua kujidhuru, mtu anasema jamani, mimi maisha magumu yamenishinda, mimi naamua nijidhuru, niondoke katika dunia hii. Ukikamatwa wanakuacha. Wanafanyeje? Wanakuchukulia hatua, kwa sababu kuna mahali ambapo umefanya sio sawa. Ndio mwili ni mali yako na maamuzi ni ya kwako, lakini kuna kitu ambacho kimeenda kinyume. Mfano mwingine tena, unaweza ukawa na ugonjwa unakusumbua sana sana, au tatizo linakusumbua sana sana, inafikia mahali unasema mimi sasa ngoja nifanye maamuzi ya mwisho, nichukue sumu ninywe, maana haya mambo yamekuwa mabaya sana, makubwa sana. Au ukachukua kamba ukaenda kujinyonga, halafu ikashindikana, wakakuwahi kabla hujajinyonga, unaachwa. Kwa nini wasiniache na mimi nimeamua mwenyewe? Ndio ujue kwamba Mungu alikuumba wewe kwa ajili ya huyo mtu mwingine, sio wewe peke yako. Hapana, isingewezekana. Tunaishi kwa ajili ya watu wengine kwa kipindi ambacho tuko duniani, kwamba tunategemeana. Pasipo hivyo haiwezekani.
Amen. Amen.
Pasipo hivyo haiwezekani.
Haiwezekani.
Kwa hiyo usije ukawa katika dunia hii ukajiona kwamba mimi niko peke yangu, chochote naweza nikafanya, jambo lolote naweza nikafanya. Hapana.
Amen.
Tuko kwa ajili ya mtu mwingine. Unaoneje tungekuja kanisani halafu tukawa wawili, mimi na wewe, ungejisikiaje?
Vibaya.
Lakini pakiwepo na wengine Kwa hiyo tumeumbwa kwa ajili ya watu wengine.
Vizuri. Amen.
Usidhanie kwamba umeumbwa kwa ajili yako peke yako. Hapana.
Amen.
Hatuna maamuzi yetu wenyewe. Kuna mambo mengi sana ambayo hatuna maamuzi nayo wenyewe. Maamuzi ni ya Bwana. Yeye hakukuumba kwa sababu ya kutamka mahusiano na yeye tu. Hapana, na watu wengine. Na sio na watu wengine tu. Hapana, na yeye vile vile Kristo. Utoaji ni sehemu inayoacha pengo katika mali zako. Utoaji ni sehemu inayoacha pengo katika mali zako. Ukitoa sadaka ni kumheshimu Mungu. Anayemtolea sadaka amemheshimu Mungu. Kwa sababu hata tulivyokuwa tunaenda kwenye matambiko, sijui mimi binafsi hatukuwa na asili hiyo. Wazazi wetu walikuwa waendi kutambika. Lakini bado kuna asili inaendelea ya zamani huko nyuma. Hatuwezi tukawakingia kifua kwamba alikuwa hafanyi hivyo. Babu zangu na bibi zangu nasikia walikuwa wanaenda upande wa baba, upande wa mama waliachaga. Sasa sijui ni wakati gani, lakini ile roho bado inatembea. Kama inatembea inadhuru. Kuna vitu ambavyo tunaviona kama ni vya kawaida. Mfano, maana sadaka ni mfumo wa kiungu wa kuendesha kazi yake duniani. Ni mfumo wa kiungu, sio mfumo wa kibinadamu. Ili kusudi tuweze kutoka kwenye ukame, ni lazima tuwe na kanuni ya kumtolea Mungu. Bila kumtolea yeye haiwezekani kutoka katika huo mfumo. Samueli wa kwanza mlango wa 3, mlango wa 2 mstari wa 30. Kanuni za kutoka kwenye ukame lazima ziwe na mahusiano. Tukitaka tutoke kwenye ukame, lazima tuwe na mahusiano na Mungu, na sio mahusiano tu ya utoaji, mahusiano ya utoaji. Samueli wa pili, wa kwanza, sorry. Samueli wa kwanza Mlango wa 2 mstari wa 30, akielezea kwamba wale watakao niheshimu na mimi nitawaheshimu, na wale ambao watakao waniheshimu na mimi sitawaheshimu. Hapa alikuwa anatengeneza mahusiano makubwa sana ya mtoa sadaka pamoja na kujengewa baraka za ajabu sana. Maana sadaka yako inaondoa ukame. Wakati huo Eli alivyokuwa mzee sana hawezi, lakini kazi ya Mungu alikuwa bado anaendelea kuifanya. Akawa anawahusia wanaye, anawaasa wanaye kwa habari ya utumishi. Alafu ikiondoa ukame, baada ya ukame tunakuwa kwenye uwepo. Baada ya ukame tunakuwa kwenye uwepo wa Mungu. Ukame unawafanya baadhi ya watu wa kanisa lijue mahali wanapopita. Linatufanya tujue mahali tunapopita kwamba ni nyakati gani na majira gani sasa ambayo tunapita. Kila jambo lina wakati wake na majira yake. Tutasoma tena Matendo ya Mitume 20 mstari wa 35. Hiyo tutasimama wote tukiri. 20 mstari wa 35.
Katika mambo yote nimeonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu, jinsi alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea.
Twende wote.
Katika mambo yote nimewaonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu, jinsi alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea.
Tunaona haya anasema kwamba ni maneno ya Bwana Yesu mwenyewe. Bwana Yesu mwenyewe anasisitiza. Tumefikia mahali tunatamani kupewa kuliko ni kutoa. Kumbe kupewa hakuna faida kama kutoa. Yeye akawa anaelezea Mtume Paulo anasema heri kutoa kuliko kupokea. Mara nyingine tumetamani vitu kama vishuke toka mbinguni. Naweza tukaimba shuka Bwana naweza na nguvu, shuka Bwana na nguvu zako, tutembele Bwana, Bwana shuka. Kila aliyeumbwa aliumbwa na pakeji yake mwenyewe. Sikatai mambo ya masaidiano yapo, lakini nataka nikwambie ipo siri ndani ya kumtolea Bwana.
Amen.
Anasema heri kutoa kuliko kupokea.
Yes.
Heri kutoa kuliko kupokea.
Amen. Amen.
Huko mitaani unakopita unakutana na watu wenye shida, wanakuuliza maswali, wanasema hivi, jamani, mimi nina shida kweli. Huko kanisani kwenu hawatoi misaada? Hawasemi? Hawasemi? Kumbe neno linasema heri kutoa kuliko kupokea, kwa sababu yeye alishajitoa kwetu, akajitoa kwa dhabihu, sadaka takatifu yenye kupendeza, yenye kibali mbele zake. Anatushangaa sasa anapotuona kwamba sisi bado tunataka yeye atoe, aendelee kutoa. Mara nyingi tunaweza kujifungia ndani, unamwambia Yesu, nishushie, nishushie chakula, nishushie pesa. Nakwambia hakuna maombi ya namna hiyo, sijawahi kuyasikia na yawezi akatenda kazi, kwa sababu yeye anakwambia yeye alijitoa yeye mwenyewe kuwa kafara, kuwa kafara kwa ajili yetu sisi, na yeye anataka sisi tutoe kwake yeye, tutoe. Watu wengi utasikia pale kanisani kwenu nimeshindwa kuishi, maanake hawasaidii watu. Amekusaidia, amekupigania, amekuvusha, amekuepusha, amekushuhudia mpaka amekuleta hapa yeye mwenyewe.
Amen.
Sasa leo unataka yeye ndio aweze kukutolea wewe?
Yes. Amen.
Hapana.
Kwenye utoaji.
Wapi tumeshindwa mpaka tukakamatwa kwenye ukame?
Kwenye utoaji.
Wapi tumeanguka mpaka tukakamatwa kwenye ukame?
Kwenye utoaji.
Leo tunakwenda kubadilika, leo tunakwenda kubadilisha.
Yes.
Tutambue kwamba kumbe kinachotumiza ni ukame.
Amen.
Anasema kila ajaye kwangu sitamtupa wala sitamwacha wala sitampungukia. Angalia maisha ya mtoaji sadaka yako tofauti na maisha ya mtu ambaye hatoi. Yamkini ulikuwa hujui, yamkini ulikuwa uelewi, lakini je, tulivyokuwa kule kwenye mizimu tulikuwa tutoi?
Amen.
Utoi? Kwa mganga kwenyewe ulikuwa ukienda, alafu anakuambia utaniletea shilingi yangu, shilingi ngapi? Mia, mia, senti 5 ile. Ile ile ilikuwa inadhuru watu.
Sembuse kwa Yesu. Kuna mahali ambapo tumekwama. Leo nataka tujikwamue. Ili kusudi utoke kwenye ukame lazima uwe mstari wa mbele. Kuna watu hata makanisani wanahubiriwa, wakisikia mchango anasema mimi sirudi tena. Nitakuwa naangalia TV, nitakuwa naangalia kwenye TV yangu au kwenye simu yangu mahubiri. Hiyo kazi yao michango, michango, michango. Hakuna kanisa ambalo linaweza likaendelea bila michango, halipo. Hata zamani walivyokuwa wametuletea Injili walikuwa wanatudenda, walikuwa wanaleta vizawadi zawadi, lakini sisi tulikuwa tumetoa vingi sana. Kwa mfano walikuwa wanaenda kule Usukumani, wanatoa shanga au nini, afu wao wanachukua dhahabu wanaondoka nayo. Nafikiri walikuwa wajinga. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ni lazima tusimame. Kama tunataka umaskini ututoke, ni lazima tutoe. Kama tunataka tufanikiwe, ni lazima tutoe. Tunapotaka kubarikiwa, lazima tutoe kwa Bwana.
Amen. Yes. Amen.
Pasipo hivyo haiwezekani. Nimesema ukitaka kuwa ukame ukuondoke, ni lazima uwe mtoaji mzuri sana kwa Bwana. Ukame unatisha. Ndio maana tumekimbilia, tumesema leo kipaumbele cha kwanza iwe Mungu mwenyewe. Ukame una historia na sadaka ina historia. Unaona hivi vitu vinafanana, eh? Ukame una historia na sadaka ina historia. Sadaka ina matokeo kwa Bwana yasiyohusisha damu, lakini dhabihu ni matokeo kwa Bwana yanayohusisha damu. Ingawa wengi watu tunasema hivyo, lakini usahihi wake ni kusema kwamba Yesu alifanyika dhabihu ya dhambi kwa ajili yetu. Yesu alifanyika dhabihu ya dhambi kwa ajili yetu. Kujitoa kwa Yesu pale msalabani kulihusisha damu ya dhabihu, sio sadaka, sio sadaka hizi za kawaida. Ilihusisha damu ya dhabihu. Ukitaka kuondoa ukame ni lazima utoe sadaka, maana sadaka ni kitu cha thamani sana. Kuna ukame wa aina mbalimbali unasababisha hasara kubwa sana kwa mwanadamu. Tunaweza tukaona kama ni vitu vidogo. Mfano, naweza ukawa labda una pesa umepata. Kabla hujapata pesa unaanza kumwambia Bwana Yesu, Bwana Yesu, ukinifanikisha katika jambo hili hakika nitakufanyia hivi. Jamani, kuna manadhiri. Wamama tupo. Manadhiri tunaongeaga kule, tunatekeleza. Leo yanakwenda kutufanyia kitu kibaya sana, kwa sababu yeye amesimama katika ahadi yake, katika agano lake. Lakini sisi watekelezaji tunaanza kubadilisha mfumo wa maongezi tena. Ukinisaidia na kila siku unabadilisha, ukinisaidia hili, ukinisaidia hili nitakufanyia hivi na hivi, ukinisaidia hili, ukinipigania katika hili nitakufanyia hivi na hivi. Matokeo yake ndio hivyo hivyo, tunaenda hivyo hivyo, miaka nenda rudi. Hapo ulipo tumejaa ahadi zisizokuwa za kawaida. Kumbe tunajaza ukame ndani yetu. Matokeo yake tunanyauka, matokeo yake hatufanikiwi. Matokeo yake, na leo ukipiga makofi una roho. Yaani afadhali hata somo la dhambi kuliko ni la matoleo. Kila mtu njui ananisema, ananisema. Sio na kusema nataka utoke. Bila hivyo hawezi kutoka. Hakuna kitu chochote ambacho unaweza ukafanikiwa pasipo kutoa. Nilikutolea mfano wa yule baba mama mmoja tulikuwa naye huko. Yule mama aliliwa kisigino chote kikimeliwa. Alikuwa ameokoka. Kumbe yeye na mchungaji wote wako chama kimoja. Sasa yule mama akawa amekula vya wenzie, amekula vya wenzie, watoto wa wenzie amekula, ametafuna, ametafuna. Imefika zamu yake anaona uchungu kwake. Wakamwambia tunataka mtoe mtoto wako wa kiume, alikuwa peke yake. Yule mtoto wa kiume bila kujua, yule mama anakataa, anasema jamani, afadhali mngechukua nina watatu wa kike, chukueni mmoja, lakini huyu wa kiume hapana. Wakawa wanashindana. Kwa hiyo akatoka kwao Mbeya, akaja kwenye lile kanisa. Anakuja kwenye lile kanisa kuja kuombewa. Mchungaji akamuona, akamwambia mama, mbona una shida? Shida yako? Sidhani kama alimwambia. Katika mahubiri akajihisi, akasema hapa nasemwa mimi. Yule mama akakasirika sana kwamba yeye anasemwa kama mchawi. Siku hiyo baada ya kumaliza ibada, ilikuwa siku ya Jumapili. Yule mama saa 6 anakuja hapa. Anakaa wapi mimi sijui. Lakini akaja hapa. Akaambiwa nenda kwa yule mama, nenda kaonane naye. Nionane naye, mimi ni mtu tu. Na siku zile sikuwa kiongozi wa ile kanisa, ilitakiwa aende kwa kiongozi mkuu. Akaja hapa usiku, tukamweleza. Watu wakakaa foleni, wanakaa nje uani, unamwita mmoja mmoja aeleze ni nini alichokuwa nacho. Wakati walikuwa na macho ya rohoni. Wakaeleza huyu mama mbona kakimbia kwao kwenye mchango, kashindwa kutoa mchango.
Sasa ndio amekuja na wale watoto wake wote wanne na wa kiume kaja naye. Nikamwambia sasa sikia wanavyosema. Yule mama katoka, hejo, hejo, na afadhali ningejua singekuja. Nimekuja hapa ananisingizia kwamba mimi mchawi, kwamba mimi mchawi nataka kula mwanangu. Mwanae wa kike akasikia, nini mama? Kwa kumbe wanamsingizia mama, wanamsingizia mama kama mchawi, wakati sio mchawi. Kanisa gani? Kuanzia kule tulikotoka baba yao na maneno hayo hayo, na hapa tena maneno hayo hayo. Akatoka hapa analia. Akasema wanaomba walale. Nikamwambia hapa hamlali. Walikuja na gari yao wakaondoka usiku huo huo. Jumapili inayofuatia, jamani, Mungu ana akili, Mungu ana nini? Hawezi kushindana. Oh, kushindana na mwanadamu mwenye kinywa. Jumapili yake tumeenda kanisani, yule mama akaja. Mahubiri anaendelea, anaendelea, anaendelea. Yule mama kaandika kwenye kikaratasi, kweli mimi mchawi, nimekula watu wengi na ilikuwa zamu yangu ya kula mtoto wangu, mimi nikawa nakataa. Na nimeenda Temeke, kule Temeke nikaambiwa hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi naomba hiki kikaratasi baba, leo usome hadharani, uchawi wangu uweze kuondoka. Yale mambo ni mambo hadharani, sio ya kujificha ficha. Kijificha ficha huwezi ukafanikiwa.
Amen.
Sasa wakati anapeleka kile kikaratasi, mabodyguard wanamzuia yule mama. Akasema msimzuie. Una nini mamangu? Anasema karatasi hii hapa, naomba usome, siwezi kuelezea. Sasa alificha watoto wake huku, akasema sisi wabaya. Kufika kule kaenda kueleza mwenyewe, akaanza kusoma. Akaanza kusoma yule baba. Jamani, ameandika hivi na hivi na hivi na hivi. Kanisa likaanza kuanguka chini kwa vifijo na vigelegele. Mmoja anavyokombolewa ni furaha mbinguni isiyokuwa ya kawaida. Sio dawa kumcheka, wala sio dawa kumwona yule mama ni mbaya, Ile ni roho ilikuwa imeingia ndani yake, sio kwa akili zake. Kwani roho chafu inavyoingia inapiga kelele, inagonga mlango. Sasa unapoona mtu kama yule ni wa kumhurumia. Akamwambia rudi tena kwa yule mama, nenda, kesi yako itaenda kuishia kule. Kwa hiyo ikabidi tena arudi. Akasema kweli nilikuwa nimechukia sana. Nikamwambia mimi nijua sio wewe. Nijua wapo wanaokuzuia usiweze kufanya nini? Usiweze kukiri. Kwa hiyo hivi vitu shetani anaweza kavisimamia. Anataka uwe maskini. Unaweza ukasema mimi nikifanya biashara hii na hii, hakika mimi nitamtolea Mungu. Nikicheza mchezo fungu la 10 nitamtolea Mungu. Nitamtolea Mungu na malimbuko. Tushafundisha na jinsi ya kutoa malimbuko. Nataka nikwambie hata ungeomba mpaka moto ukutoke mdomoni, kama hutoi, Yesu anaona. Tuko pamoja? Anaona kabisa hapa hamna kitu. Sadaka inashawishi, inamshawishi Mungu na kumfanya mtu atoke eneo moja aende sehemu nyingine. Hata kama ungeomba, hata kama ungeimba, hata kama ungefanya nini, inatakiwa jambo lako liambatane na sadaka. Pasipo sadaka haimpendezi Mungu. Ndio maana anasema heri kutoa kuliko kupokea. Mara nyingi sana tukisikia kuna misaada inatoka, sijui itatoka wapi, sijui kanisa fulani wanafanya, watu wanakimbilia kwenye misaada. Heri kutoa. Heri kutoa kuliko kupokea. Heri kutoa kuliko kupokea. Mtume Paulo anasema hivyo.
Amen. Amen.
Yeye ana kanuni zake za utoaji ili kusudi tuweze kufanikiwa. Asingetuumba kwa bahati mbaya. Nakwambia toka ulivyoumbwa kila kitu chako ulipoumbwa nacho. Ukame tu ndio unakausha. We sio maskini. We sio fukara. We sio mnyonge. Hakuna jambo lolote baya. Leo utakwenda kusimamia kwamba uliniumba kwa sababu gani? Kuna jambo, alafu lile jambo hebu lisimamie kwenye sadaka, uone kama litafyatuka. Uone kama litafyatuka. Mwanzo 4 mstari wa 3 mpaka wa 4.
Wanne.
Wanne.
Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akatakabali Habili na sadaka yake.
Anatoa sadaka, sio kama alikuwa hakutoa. Alitoa, lakini sadaka aliyoitoa ilikuwa ya ukame. Habili anatoa sadaka ya kafara, yani kitu. Huyu alitoa yaliyozidi, alienda kuchukua shambani yale mahindi ambayo hajachipua vizuri na nini, akamtolea Bwana. Sio kama hakutoa, alitoa, akamtolea Bwana. Tunapata historia ya sadaka kupitia neno la Mungu. Sadaka imebeba historia kubwa sana katika maisha ya mwanadamu.
Mimi nilikuwa naomba sasa hivi tunapoenda kujifunza kila somo tufanye kwa vitendo. Watu walikuwa wanafanya biashara. Biashara zao walizokuwa wanazifanya sio za pesa, zilikuwa ni za mazao au wanyama, walikuwa wanabadilishana au walikuwa wanatoa kwa njia hiyo. Tutaonana baadaye. Naona wanarudi. Tutaonana baadaye, wataondoka tu. Na sadaka uliotoa ndio kabisa. Walitumia mifugo kama matoleo kwa Mungu. Historia ya kwanza ya utoaji wa hiari kwa Mungu tunaiona kati ya Kaini na Habili. Matoleo yao yalikuwa kwa mfumo wa sadaka ya hiari mbele za Bwana. Kabla hekalu kujengwa, kulikuwa kuna maeneo tofauti tofauti ambao walikuwa wanaenda kutolea sadaka, na zikatungwa na sheria kwamba sadaka zote zinapaswa kutolewa hekaluni. Wakati ule hawakuwa kama sisi hivi leo. Kwa hiyo tunaona Kaini hakumgusa Mungu, akawa anatamani yeye kama apewe na ndugu yake dhabihu. Wakati Habili yeye alikwenda kutoa sadaka ambayo inauma, akamtolea Mungu wake. Baada ya kumtolea Mungu wake, unaona huyu ukisoma ule mstari wa 5 anasema bali Kaini hakumtabakari wala sadaka yake. Kaini alighadhibika sana, uso wake ulikunjamana. Kumbe kuna wakati ambapo tunapokuwa hatutoi sadaka vizuri, uso wa Bwana unakunjamana na we mwenyewe unakunjamana. Tunapotoa sadaka ile ambayo inamgusa Mungu, tayari na sisi tunakwenda kufunguliwa. Unaweza kuona ukaona ukamwona mtu mwingine ukamdhania ana hela, ukaenda hata kumsujudia kwamba labda ana hela, kumbe mwenzio kwa sababu ya utoaji, ule utoaji umemfanya awe hirimu, ule utoaji umemfanya abadilike, ule utoaji umemfanya ageuzwe, ule utoaji umembadilisha, ule utoaji umemgeuza, ule utoaji umemuumba upya. Utoaji unafinyanga, utoaji unaumba. Lakini wakamwahidi Mungu sadaka. Je, hakutenda? Sitaki unyooshe mkono. Je, hakutenda? Mambo mengi tunahangaika, sijui tuende wapi, sijui tukaeleze nini. Toa sadaka inayouma mahali ambapo unaabudia. Toa sadaka kwa sababu ndio hekaluni kwako. Hekaluni kwako wapi? Katoe sadaka pale. Utakwenda kuona mkono wa Bwana akifanya jambo. Kitu kingine ni kitu kidogo, Bwana amenyamaza. Anaona yeye hapewi kipaumbele, anasema ngoja na mimi niache. Na nia ya kufanya hivyo, anataka asogeze siku. Anataka afungue mambo ambayo amekwenda kufungwa. Kuna mambo mengi yamekwenda kufungwa. Sisi hapa sio masikini, hakuna masikini humu ndani. Si wote ni matajiri, maana Bwana ametufungua kwa kutuokoa. Sasa anataka aone na kwenye sadaka. Je, tunamtolea sadaka?
Amen. Amen.
Kaini, unaona jina lenyewe Kaini, yani mkaidi. Akamtolea Bwana sadaka. Sio kama hakutoa, lakini ilikuwa haijampendezesha Mungu. Alitamani apewe yeye. Habili akatoa. Tena walionona. Nimekwambia huyu alitoa mazao hayakuwa ya mazuri, yamenona. Alienda shambani akatafuta tafuta vile tunaita nini? Vivyo nyauka nyauka vile ni mapepe. Mapepe yale. Ndio akayachukua akaenda kumpelekea Bwana. Sadaka ni kitu cha tofauti sana ambacho kinaweza kikakuvusha, barikiwe. Kinaweza kikakuvusha, kikakupeleka mbele zaidi. Maanake wanaoandika manunguniko na maumivu na mahitaji ni wengi kuliko ni wanaotoa sadaka. Tunamwona Ibrahimu. Kwa nini alimtoa mwanae wa pekee? Halikuwa jambo jepesi kumchukua mwanae wa pekee kwa Sara aende akamchinje. Bwana anamwambia nitolee sadaka. Tena ilikuwa ni kama kafara, nitolee kafara. Ndio maana unaweza ukasema hii hapa nataka niweke kwa ajili ya Bwana Jumapili nikienda, au ni fungu la 10 au ni limbuko, lakini ikatokea shida kidogo, unasemaje? Ugonjwa mbona karuhusu yeye? Kuna wapi palipoandikwa Mungu aliruhusu ugonjwa au shida yote? Wapi? Hata ukichukua natakiwa ukope, alafu narudisha na riba. Jamani, mnakopa huko vikoba nini, hamrudishi na riba?
Tunarudisha.
Sembuse kwake. Umeenda benki tu au hata vikundi hivi, Umeenda kwa mtu, bwana mimi nina shida, anakuambia kuna hela ya kikundi hapa, lakini utalipa na riba. Si zimejaa mpaka mitandaoni, mbona mimi naona wanaandika ukitaka kukopeshwa 500,000 si, au simu yangu mimi, simu zote. Sasa unarudisha hivi hivi kwa Mungu. Je, tumekula mara ngapi? Tumeiba mara ngapi? Alafu amenyamaza kimya. Nikija hapa, Yesu ni wangu wa uzima, jamani wa uzima, zenu wa uzima, mwizi huyo wa uzima, jamani wa uzima. Anasema anacheza cheza pale mwizi yule. Leo nataka tutoke huko leo, tuone mkono wa Bwana kwenye maisha yetu.
Yes.
Tunataka tubadilike leo. Tunataka tuende sasa na neno.
Amen. Yes.
Mwenzetu Abili alitoa mazao yake, alitoa wanyama wake walionona. Yaani yeye atuumbe halafu ashinde matumizi. Atuumbe wewe na watoto wako. Mtoto wako unasikia yuko wapi sijui yuko. Anaisha na maisha mazuri, anajirusharusha. Wewe hata hela nauli huna, unaongeeje? Mbona msemi? Na yeye aliyetuumba anasemaje? Anavyoona kwamba matumizi unayotumia na kipato unachopata, halafu yeye humpi, yeye unamnyima, yeye unaficha, yeye unamkatalia, bado unaendelea kuomba.
Amen. Yes.
Yaani katika ule wizi bado tena unataka uendelee akupe nyingine uibe tena. Naomba, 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 naomba. Nikisema hapa tuandike maombi ya vitu tunavyotaka, tutaomba hapa maombi, taandika karatasi hata 20. Tunaomba tu, tunaomba tu. Je, kurudisha? Mungu anamwambia Ibrahimu, baada ya kula wameshiba, bado Mungu anamwambia Ibrahimu ya kupata mtoto. Unaweza ukasema Mungu hana huruma kwa Sara, mtoto wake ndio huyo huyo. Na Mungu anamwambia nataka mtoto wa agano langu, sitaki Ishmaeli, namtaka Abrahamu. Ibrahimu alishindwa kumweleza mke wake. Kuna sadaka nyingine uwezo ukamweleza hata mke wako, iwe siri yako mwenyewe, maana ukimshirikisha mke wako au mume wako atakujia juu, atakuonyesha mlolongo kwamba hatujalipa ada, kodi ya nyumba hatujalipa, nini hatujalipa. Ile sadaka ilikuwa ni siri yake mwenyewe. Ibrahimu alijaribu kuomba, Mungu agaili, anajibamiza ukutani, anajichana chana. Ibrahimu aliumia, alikuwa na majeraha, akimlilia Mungu kwamba labda Mungu atagaili. Mungu hakugaili. Anajibamiza, analia, analia. Mungu akamwambia hapana. Alivyomwona anamwambia chukua wajakazi na punda na nini, akaona nitaenda kuwatoa hawa. Sasa wale unaowatoa sio watu, hawajazaliwa na mwanadamu, huruma huna. Afadhali ingekuwa ngamia, lakini wanadamu huruma huna. Wakaondoka, amefika pale njiani, kwanza anaanza kumwambia baba, tunaenda kutoa sadaka. Sasa iko wapi sadaka yenyewe? Akaambia Bwana atajitwalia mwenyewe. Wamefika kwenye tukio. Kwanza njiani anamwambia mwanangu, kusanya kuni. Anambia kuni, kisu tunacho, kuni, sema kusanya kuni. Wamefika pale, yeye ndo anapindwa. Umewekwa moto, Isaka anataka kuchinjwa. Unaweza ukawa umehangaika na maisha, umetafuta kitu, kile kitu ambacho ulikuwa unakihitaji, labda ulikuwa unahitaji nyumba, ulikuwa unahitaji sijui nini. Baada ya kupata, kumbuka ile sadaka kwamba hapa nilitoa, lakini pengine sikutoa fungu la 10 au limbuko, inabidi nidaiwe. Ukiwa unatembea na deni, ni rahisi sana kufanikiwa na mwisho wake utatimiza lile deni. Ibrahimu baada ya kutaka kuanza kumchinja mwanaye, ona rehema za Mungu anapokuona kwamba huyu mtu ana roho ya utoaji, rehema za Mungu zinashuka. Wakatolewa malaika wakamwambia Ibrahimu, Ibrahimu, usimchinje mwanao, mwanao wa pekee, acha kumchinja. Kapiga kisu cha kwanza kimeenda pembeni, piga kisu cha pili kimeenda pembeni, kisu cha tatu malaika wakadaka kisu. Ukitoa, malaika wanadaka kisu kwenye yale matatizo makubwa ambayo huyajui wala huyadhanii. Wewe unasema mimi ni wa hivi hivi. Hapana, nakushauri tafuta sadaka nzuri. Tafuta sadaka nzuri.
Ya kumwambia Mungu juu ya shida yako, ya kumwambia Mungu juu ya tatizo lako.
Amen. Amen.
Tatizo lako sio gumu, tatizo lako linahitaji sadaka mbele za Bwana. Una lugha gani ya kumwambia Bwana juu ya hilo shida yako uliyokuwa nayo? Mama mmoja alikuwa anaumwa kansa. Kansa ilikuwa mbaya sana, walimwambia Tanzania haiwezekani, wala India haiwezekani. Milioni ngapi? Milioni 27, kama 30 hivi. Milioni 30. Ye mwenyewe ana milioni 1. Hizi milioni 30, 29 zinapatikana wapi? Akasoma kwenye Biblia, akalinganisha ugonjwa wake na ukuu wa Mungu. Linganisha leo unapotaka kutoa sadaka, linganisha tatizo lako na ukuu wa Mungu. Akaona ukuu wa Mungu ni wa tofauti sana. Akachukua zile sadaka akaziombea, usikose kuzinenea. Akazinenea maneno ambayo alikuwa anataka. Akafika pale kanisani. Tena alienda Dodoma. Huyo mama naye alikuwa yuko Dodoma, sio kwao, alikuwa ameenda tu kikazi. Wakati mtumishi wa Mungu anahubiri, akasema hivi, hii kansa na hii hela kipi cha thamani? Niulize, kansa na hela kipi cha thamani? Barikiwe na Bwana Yesu. Tatizo lilokuwa nalo na Mungu kipi cha thamani? Akasema leo nitafanya kitu. Akawa akihubiri yule mtumishi, yeye yule mama anaondoka, zile hela alizibeba hivi. Kila tatizo linalokwenda kutajwa anatumbukiza pale. Kila neno linalotoka limemgusa anatumbukiza pale. Mwisho wake akaiacha milioni 29 yote madhabahuni. Kipindi kile ilikuwa ni kumwaga chini, madhabahu yote imetapakaa. Watu kila mtu anamshangaa, wanaacha kusikiza neno, wanamshangaa kwamba sasa sisi mbona tulikuwa tuna shida kubwa sana, anaenda kutupa pale madhabahuni, si angenisaidia mimi? Unajua mimi mtoto wangu karudishwa shule, si ndio mawazo yetu watu tunawaza? Mtoto wangu karudishwa shule, halafu wengine wanatupatupa. Kwani yeye Mungu hajui? Mungu ana vitu vingapi? Mungu anahitaji vitu. Mungu hahitaji kitu chochote, anahitaji moyo wako wa utoaji. Kila kitu anacho, lakini anahitaji moyo wa utoaji. Yule mama mpaka ibada imeisha na kansa imeisha. Mpaka ibada imeisha na kansa imeisha. Waliosema hata Tanzania haiwezekani, India haiwezekani, lakini kwa Bwana Yesu ikaenda kuwezekana kupitia sadaka zake.
Amen.
Una shida gani hapo ulipo kumu sana?
Amen.
Una tatizo gani ulilokuwa nalo? Kila siku wanasema mtu mwingine 10,000 mpaka acheze mchezo, mwingine 1,000 mpaka adundulize. Anaangalia kwa jinsi wewe mwenyewe utoaji wako. Haangalii maisha yako, anaangalia utoaji wako. Yule mama alitoa senti 2, akaambiwa ametoa kulikoni watu wote waliokuwa wanakokota kwenye mabisi, wakaonekana hawajatoa, lakini alionekana ametoa yule mama. Yeye haangalii wingi, anaangalia moyo, haangalii uweza, anaangalia moyo.
Amen.
Kupitia huyu mtu uweza wake ukoje na sadaka yake ndivyo ilivyo.
Amen.
Mimi nikisoma kile kitabu anashangaa sana. Nasema hivi, huyu aliona senti 2 ndio hela kulikoni wote waliotoa pale? Wale waliotoa hakuwaona, alimuona mama senti 2. Kuna maajabu ndani ya utoaji. Kuna ishara ndani ya utoaji. Kuna mafanikio ndani ya utoaji. Kuna miujiza ndani ya utoaji. Kuna baraka ndani ya utoaji. Hata usipotoa, usipopiga makofi, na maana haupo wala huamini wala huelewi wala huhitaji. Wewe yani hata makofi kupigia unaona shida. Waweza kutoa sadaka kweli kama hata makofi unashindwa kumrudishia yeye sifa na utukufu? Sadaka ni jambo la maana sana. Barikiwe sana. Barikiwe sana. Sadaka ni jambo la thamani sana mbele za Bwana.